Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika sehemu yako ya kijanja kabisa hapa, namaanisha Da Live Trends, ambapo ni sehemu pekee ambayo utapata zile habari zinazo trends za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Ehe, unaambiwa bana kitu ambacho haukijui ni usiku wa giza. Ikiwa watu wengi sana wakiamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ndio mtu mwenye hela kuliko Alikiba, lakini bana, kitu hicho lazima ukielewe kwamba ni vitu viwili tofauti na vitu ambavyo hawezi kukompea, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema kwamba Alikiba ana utajiri mkubwa sana, sema tu hataki kuonyesha, lakini mtu mzima Diamond pia ana utajiri mkubwa, lakini kwa sababu tu anaonyesha. Lakini pia King Kiba angekuwa ni mtu ambaye anaonyesha utajiri wake, basi ungeweza kugundua kwamba mnyama huyu bana ni hatari sana kuliko hata mtu mzima Diamond Platnumz. Basi bwana, katika pita pita zangu za huko kudanga Instagram, basi nikutana na kitu ambacho kinasema kwamba ebana, Alikiba anaishi jamani, ambapo ilikuwa ni video ambayo ni ya mtu mzima Alikiba akionyeshwa jumba kubwa kabisa la kifahari ambalo alikuwa anaonekana Alikiba na mpenzi wake. Alafu akaendelea kusema hivi, angekuwa na show off kama za Bwana Simba ingekuweje? Umenielewa? Kama nilivyokuambia toka mwanzo, watu wengi wanaamini kwamba Alikiba ana nyumba nyingi sana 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 sana, lakini pia ana pesa nyingi sana sana sana, lakini tu kitu ambacho Alikiba anaweza kumaintain ni kile kitendo cha yeye kutopenda show off, ambapo yeye bana akijifungia ndani kwake na mambo yake, hauwezi kumwona Alikiba eti kaposti hivi, mala yuko kule, mala sijui vikaenda hivi ya. Lakini bana, ni vitu vya ajabu sana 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 ambavyo watu wengi hawaelewi. Lakini bana, kuna wanazengo ambao wanasema kwamba katika nyumba hiyo Alikiba pia alijaribu kumkaribisha mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kwenda kumsabahi na ili Diamond Platnumz ajue kwamba Alikiba ana utajiri wa namna gani, kwa sababu inaonekana kwamba Alikiba watu wengi wanamchukulia poa, lakini si kama hivyo ambavyo wanamchukulia, kwa sababu Alikiba ni mtu ana pesa zake, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye huwezi kumkompea na kidudu kingine ukiondoa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona siku zote Diamond ni moja, Alikiba ni mbili, au sometimes Alikiba ni moja, Diamond Platnumz ni mbili. Hivyo basi Alikiba ili aweze kutoa dharau hizo, aliona bora mwalike mshikaji wake mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kwenda. Lakini pia akasema wakati huo alikuwa anawaza tu mtu mzima Alikiba ili afanye hivyo, lakini mpaka sasa hivi bado hajafanya hivyo, lakini yupo in process ili kuweza kumvuta mtu mzima Diamond Platnumz aende japo akaone mjengo anaoishi mtu mzima Alikiba. Tunajua kabisa ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz haujaanza leo wala jana wala mamiaka mingapi huko, lakini ni toka mtu mzima Diamond Platnumz awe katika tasnia ya Bongo Flava. Tumeona kabisa kukiwa na uhasama mkubwa kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba, ambapo watu wengi mpaka sasa hivi ama watu wote, hakuna mtu anayejua chanzo kikubwa cha ugomvi wa mtu mzima Diamond na Alikiba, ambapo kuna wakati alitokea kijana mmoja wa Meduara ambaye anapatikana kule Zanzibar, nikimaanisha IT, ambapo alikuja na kusema kwamba ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz ulianzia kwenye FIFA, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz anasema alifungwa kwenye FIFA. Basi baada ya hapo ugomvi ndipo ulipoanzia. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikubaliana na hilo, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz alikuja kusema yeye IT ni mwanamuziki mkongwe na ni mwanamuziki ambaye mtu mzima Diamond Platnumz alimkuta.
Hivyo yeye kwake inakuwa ngumu kumhitilafia kwa sababu inawezekana kitu anachokisema ni cha kweli, lakini yeye hataki kumpinga kwa sababu kila mtu ana mawazo, ana maoni yake katika kujaribu kuongea chochote kile ambacho anahisi kitakuwa sahihi kwake. Lakini bana, haya yote tu tunaongea, lakini kikubwa ni ule mjengo wa Alikiba ambapo unaambiwa bwana, huyu mtu anaishi kinoma noma. Kama wewe ulikuwa unamchukulia poa Alikiba, unaona kabisa ni mtu fulani hivi ambaye kwa sababu yuko cool, afu ukamchukulia poa ukasema anaishi kimasikini, hapo rafiki yangu utakuwa wewe ndio umejichanganya, na wewe ndio watu watakushangaa, kwa sababu mtu mzima Alikiba anaishi kibosi sana, ambapo hautaamini kama mtu mzima Alikiba anaishi hivyo. Watu wengi wameona kwamba eti labda mtu mzima Diamond Platnumz ndiyo anaishi kifahari, lakini sasa leo nakuchana na ninakwambia kwamba mtu mzima Alikiba ni noma sana kuliko hata wewe hivyo ambavyo unavyofikiria, kwa sababu mtu mzima Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye anafanya vitu vyake slow slow, ambavyo hataki aonekane kama yeye ni mtu wa show off. Basi bana, wakati na kuelezea jinsi niliyokutana nako huko Insta, ambapo Alikiba kama nilivyokuambia alionyesha jumba lake kubwa sana likiwa na kila kitu, yani kila kitu unachokijua wewe kasoro uwanja wa ndege tu, lakini kila kitu nikimaanisha swimming pool, nikimaanisha uwanja wa kuchezea mipira, uwanja wa basket, yani kila kitu, zile vurugu vurugu zote utazikuta hapo kwa Alikiba, ambapo nilivyoziona zile, alafu mtu akaweka na hashtag akaandika official Alikiba anaishi jamani, anaishi, yani akimaanisha kwamba anaishi sehemu nzuri, sehemu tamu kabisa. Lakini akaendelea kusema hivi, angekuwa na show off kama za Bwana Simba ingekuwaje? Afu mtu akaandika question mark na kuuliza hivi ingekuweje kama Alikiba angeweza kuwa na show off kama za Bwana Simba ingekuwa vipi? Hata mimi kwa hapo kwa kweli ninajiuliza ingekuwa vipi, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz huwa maisha yake yote na kila kitu kinachotokea kwake yeye kwake ni content, na ili ijulikane, kwa sababu yule kasha kuwa ni msanii mkubwa, hivyo anajaribu kila kitu ambacho kina happen na kila kitu ambacho kinaendelea aweze kuwaonyesha mafansi wake ili muda wote awepo kwenye game, ambapo watu wengi wakawa wanajiuliza hivi maisha ambayo yupo nayo na mtu mzima ya mtu mzima Alikiba angekuwa nayo mtu mzima Diamond Platnumz, si watu asingekaa, kwa sababu yule anajulikana kabisa ni mzee wa show off. Hakuna mtu asiyelijua hilo. Yule bana akiamua ku show off ana show off kweli, wala si kitoto, ambapo watu sasa wakawa wanajiuliza bana, watu wakawa wanajiuliza hivi ingekuweje kama mtu mzima Diamond Platnumz angekuwa ile sehemu ya angekuwa ile sehemu ya Alikiba, hapo sasa ndo watu wangejua. Lakini bwana huyu mbea huyu hajaishia hapo kuhusu kumtaja Diamond na Alikiba, bali alisema mtu ana ligorofa lake katulia, wambea hatujui hata chumba chake kikoje, lakini ingekuwa ndio Diamond Platnumz bana ana hili gorofa tungekoma sisi, tungekesha chumba kikoje, jiko likoje, sehemu ya nini yakoje. Basi watu wakiwa wanaongea mambo mengi tu kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bana tunajua kabisa ni kweli kabisa Alikiba hanaga show off, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kujibrandi, na ndio maana huwezi kufananisha kimataifa kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba, kwa sababu unapozungumzia Alikiba ni another level, unazungumzia mtu mwingine kabisa ambaye yupo katika sayari nyingine kabisa ambayo hauwezi kumkompea hata siku moja na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz kwake yeye hufanya hivyo kwa sababu ya kukuza brand yake na mtu wamuone ni mtu wa thamani, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa kwa msanii kuwa na show off ile pale inakujengea uaminifu kwa mashabiki zako, ili ukienda kutoa Chako huo unakitoa kwenda na haki kabisa, useme bana, nimemtolea mtu mzima Diamond Platnumz milioni 5, lakini anastahiki kutokana na maisha anayoishi. Kweli anaishi worth, anaishi ghali sana. Bana, mtazamaji wangu, mimi ninaomba ni sign out, tutaonana next time. Usisahau kusubscribe lakini na kuturn on notification yako.